Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba mji wa bandari wa Derna nchini Libya imezidi kuongezeka ambapo mpaka sasa imefikia zaidi ya watu 11,300. Vikosi vya dharura vinaendelea na zoezi la kuwatafuta maelfu ya watu ambao bado hawajapatikana kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba mji wa bandari wa Derna nchini Libya. Katibu mkuu wa shirika hilo amelieleza shirika la habari nchini humo kuwa zaidi ya watu 1,000 hawajulikani walipo katika mji huo wa pwani ya Mediterania. Mpaka sasa imeelezwa kuwa mamlaka za afya hapo awali zilirekodi idadi ya vifo huko Derna kuwa ni 5,500, ambapo mkasa huo umesababisha vifo vya watu 170 mahali pengine nchini Libya. Wakati huo huo, waziri wa afya wa serikali ya Mashariki ya Libya Othman Abdul Jalil amesema wameanza zoezi la kuzika miili ya watu iliyopatikana katika mji wa Derna. Waziri huyo ameongeza kuwa miili mingi imezikwa kwenye makaburi ya pamoja nje ya mji huo, wakati miili mingine ikipelekwa katika miji na majiji ya karibu. Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Kwa habari nyinginezo endelea kutufuatilia katika mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifari, uwe na wakati mwema.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.